Mheshimiwa Rais, karibu sana katika mkoa wetu wa Arusha. Tunakukaribisha kwa sababu tunajua mchango wako katika mkoa wetu wa Arusha. Tunajua upendo wako katika wananchi wa mkoa wa Arusha. Na hata uchumi huu tunaojivunia, msukumo wako na mchango wako ni mkubwa sana, na ndio maana upendo si tu kwa ndani ya ukumbi huu, bali umetamalaki hata kwa wananchi wa kawaida walioko mtaani. La pili, tunakushukuru sana pia kwa kulizia mkutano huu ufanyike hapa katika mkoa wetu wa Arusha. Kitendo cha kufanya mkutano huu, Mheshimiwa Rais, kinadhihirisha azima yako ya kurudisha Arusha kuwa jiji na mkoa wenye mikutano ya kitaifa na kimataifa, na kuwafanya watu wote si tu katika bara la Afrika bali duniani kuja Arusha na kufanya mikutano. Sambamba na hilo, niwashukuru sana viongozi wangu, waziri wetu Profesa Mkumbo pamoja na kakaangu Nehemia kwa kuwa sehemu ya chachu kubwa. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Rais, tayari waziri wetu Mkumbo ameshafungua kituo cha uwekezaji cha kanda katika mkoa wetu wa Arusha, ambao ni one stop center. Wafanyabiashara wanakuja, wanapata certificate zao na wanawekeza ndani. Na hii kazi kubwa aliyoifanya yeye pamoja na TIC ina promote zaidi pia wazawa, kwa kuwa pale nyuma waliamini TIC ni kwa ajili ya wageni tu, waliamini wageni ndio wanapewa fursa, wageni ndio wanasamehewa kodi. Kumbe katika uongozi wako umeweka misingi ya kwamba na wazawa nao wanyanyuke waweze kutumia fursa za kiuchumi zilizoko ndani ya maeneo yao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na kazi inafanyika vizuri. Lakini sambamba na hilo, najua thimu ya mkutano huu ni pamoja katika kuweka mikakati ya kuwekeza ndani na nje. Ningetumia fursa hii kuwaomba wakuu wa mashirika wakiwemo mwenyekiti wa bodi na watendaji wakuu ya kwamba mkoa wetu bado una fursa nyingi za kuwekeza. Tuna uhitaji mkubwa wa kumbi za kimikutano, tuna uhitaji mkubwa wa mahoteli, na sasa tuna uhitaji mkubwa wa kujenga utalii wa hospitali, utalii wa matibabu, medical tourism. Kwa kuwa wageni wengi tulionao hapa Mheshimiwa Rais wanatoka mataifa mbalimbali. Tuitamani kuwa na hospitali moja kubwa ya kisasa yenye wataalamu wanaotoka mataifa yote ili kuweza kujenga imani pia hata kwa wale ambao hawajazaliwa ndani ya nchi yetu kutibiwa katika hospitali za kwetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana binafsi mimi pamoja na jua na mwenyekiti wangu wa chama na viongozi wote wa mkoa wa Arusha kwa hekima zako na busara zako zilizotupelekea tuwe na amani katika wilaya yetu ya Ngorongoro na mkoa wetu mzima wa Arusha. Hekima hizo Mheshimiwa Rais ni za aina yake. Busara zako zimepita kiwango cha akili ya kawaida, na majibu uliyotupatia yalikuwa ni faraja, na tumeondoka Ngorongoro tukisindikizwa na kupigwa picha za selfie kama sisi vile ni washindi. Kumbe yote hiyo ni maneno na uongozi wako umetufanikisha kuwa na amani katika maeneo yetu.